This program called Begin with God.
Karibu katika kipindi hiki kinachoitwa Anza na Mungu.
Friends, here we are today
Rafiki, tuko hapa leo
teaching you about predestination.
tukikufundisha kuhusiana na hatima.
I hope you understand
Ninatumaini kwamba unaelewa
that from now on that there is a plan that God ordained for you.
kwamba kuanzia sasa kuna mpango ambao Mungu amekuandalia.
Nobody's going to show it to you
Hakuna mtu atakaye kuonyesha isipokuwa wewe
except you who decide to pray,
ambaye umeamua kuomba,
who decide to seek God.
umeamua kumtafuta Mungu,
Because when you seek God,
kwa sababu unapomtafuta Mungu anapatikana.
He shall be found. He promised it.
Ameliahidi hilo.
If you don't seek Him, you'll never find Him.
Kama humtafuti hutamuona.
That is why I thank you so much for watching this program.
Ndio maana ninakushukuru sana kwa kuangalia kipindi hiki, na ninaomba kwa ajili yako kwamba Mungu atafungua macho yako, macho yako ya kiroho,
And I'm praying for you that God will open your eyes, spiritual eyes, to see how the disciples saw.
kuona kile ambacho wafuasi walikiona.
They saw the hands of Jesus.
Wakaiona mikono ya Yesu, wakaona ubavu wa Yesu, wakaamini.
They saw the side of Jesus. And they believed. Let God open your eyes to see something different.
Sasa Mungu afungue macho yako uone kitu cha tofauti.
The Bible tells me
Biblia inaniambia
Abraham left his hometown Ur
Ibrahimu aliacha nchi yake ya Ur
to seek for a city
kwenda kutafuta mji
that was the builder and the maker was God.
ambao Mungu ndio alikuwa mjenzi.
Not a place, a city.
Sio sehemu tu bali mji.
God promised him a city.
Mungu alimwahidi mji.
It means he saw it.
Ina maana aliona.
And that's why he decided to leave where he was.
Ndio maana akaamua kuondoka alipokuwa, kwa sababu aliona kitu kikubwa, kitu kikubwa
Because he saw something bigger, something greater than what he had.
kuliko kile alichokuwa nacho.
My prayer, may you see something bigger.
Maombi yangu uweze kukiona kitu kikubwa.
The disciples saw fear
Wafuasi wakaona hofu,
and they hid themselves in closed doors.
wakajifungia ndani.
But now here is Jesus comes
Lakini sasa Yesu anaingia,
in closed doors.
milango ikiwa imefungwa.
He passes through those doors.
Anapita katika milango hiyo, hakuna anayemfungulia mlango.
Nobody opens it, nobody closes it. He comes in, but he shows something to them.
Anakuja, anasimama mbele zao na kuwaonyesha kitu.
May God open those eyes.
Mungu afungue hayo macho yako,
Not these natural eyes, but your spiritual eyes to see something bigger
sio haya macho ya kawaida, ila macho yako ya kiroho, ili uweze kukiona kitu kikubwa
than the fear
kuliko hofu ambayo uko nayo katika maisha yako.
that you have in your life. May you see the greatness of our God,
Labda uweze kuuona ukuu wa Mungu wetu,
how powerful our God is.
jinsi Mungu wetu alivyo mkuu.
And when you see it, things will change.
Utakavyoona vitu vitabadilika.
Today we are in this bondage
Leo hii tupo katika kifungo hiki kwa sababu ya mtazamo wetu.
because of our mindset. We have not seen God the way He is.
Hatujamweka Mungu, kumuona Mungu kwa jinsi alivyo.
That is why we say, yes, God, we believe you, but where are you?
Ndio maana tunasema Mungu tunakuamini, lakini uko wapi?
That's so many of us are crying the same cry.
Watu wengi tunalia kilio hicho hicho.
We say, where are you, God?
Mungu uko wapi?
I believe in you.
Mimi ninakuamini.
I believe in your power.
Ninaamini nguvu zako.
I believe that you have power bigger than the power of the devil.
Ninaamini ya kwamba wewe una nguvu.
You have power greater than the power of the devil.
Una nguvu kubwa kumshinda Ibilisi.
But yet,
Lakini bado
you don't see it.
hulioni hilo.
Why?
Kwa nini?
Because you're just saying it with this natural mind.
Kwa sababu unasema tu kwa akili hii ya kawaida.
But when your eyes open, the eyes of your heart open to see how great God is.
Ila macho yako yatakapofunguliwa, macho ya moyo wako yakafunguliwa uweze kuona jinsi Mungu alivyo mkuu.
Is this cancer big to God or not?
Je, hii saratani ni kubwa kwa Mungu au hapana?
As long as it is big to you, it will eat you up.
Kama jinsi ilivyo kubwa kwako, basi itakutafuna.
But the moment your eyes open to see that this cancer is such a small thing to God,
Lakini macho yako yatakapofunguliwa uweze kuona ya kwamba kwa Mungu hii saratani ni kitu kidogo, itapotea.
it will disappear. Look at a man who was 38 years old, in paralyzed.
Angalia yule mtu alikuwa amepooza kwa miaka 38.
38 years until his family left him
Miaka 38 na mpaka familia yake ikamkimbia kwa sababu walimchoka.
because they were tired. But God was never tired of us.
Lakini Mungu hatuchoki.
Think of it.
Fikiria,
Here is Jesus approaching this man who's been there for 38 years.
Yesu anamfuata huyu mtu ambaye amepooza kwa miaka 38.
And the man sees himself sick.
Na watu wanaona kwamba
No, the man himself sees himself sick.
Yule mtu yeye mwenyewe anajiona kabisa mimi ni mgonjwa.
He said, I don't have any helper.
Na anamwambia Yesu, mimi sina msaada wowote.
I don't have anyone to carry me and put me into the pool when the angel comes down.
Muda unapofika hakuna mtu wa kunichukua na kuniingiza ndani ya birika.
I don't have, every one of them have left me.
Watu wote wameniacha.
They are fed up of me.
Wamekata tamaa.
And I think so God has forgotten me.
Na ninadhani kabisa kwamba Mungu amenisahau.
He had no idea.
Hakujua
But there was something different.
ya kwamba kulikuwa na kitu cha tofauti.
Remember I said to you, the disciples were in the upper room in closed doors
Kumbuka nilikwambia ya kwamba wafuasi wa Yesu walikuwa kule juu gorofani wamejifungia kwa sababu ya hofu.
because of the fear. Fear blocks you.
Unajua, hofu inakuzuia,
Fear makes you think wrong.
hofu inakufanya ufikirie tofauti,
Fear makes you to act wrong.
na hofu inakufanya wewe uwaze mabaya.
They close themselves up because of fear.
Wakajifungia kwa sababu ya hofu.
This man has sat there for 38 years because of fear.
Sasa huyu mtu naye anasema amekaa pale pembeni miaka 38 kwa sababu ya hofu.
Nobody can help him.
Hakuna anayemsaidia.
There was nobody to support him.
Hakuna mtu aliyekuwa anakuwepo kumsaidia.
He was just left out.
Watu walikuwa wanamwacha.
I thank God so much
Ninamshukuru sana Mungu ya kwamba Yesu alienda akamwacha, akawaacha watu wengine wote,
that Jesus went. He left everyone else. But he went to this man who was there.
akamwendea huyu mtu.
Possibly he was very skinny
Labda akalikuwa kamekondeana sana, kwa sababu hakukuwa na mtu wa kumsaidia.
because nobody was there to help him.
Sasa asema acha aende, hiyo ni juu yake mwenyewe, hapa kwisha habari yake.
People said, this is a gone case. It's over. But Jesus went to him.
Lakini bado Yesu akamwendea.
I am telling you today, it doesn't matter how your case is gone,
Nakwambia leo, haijalishi hali yako imekwisha kiasi gani, watu wamesema nini, ninakwambia Yesu wangu atakufuata
what people say about you, I'm telling you, my Jesus will approach you. Just as he entered into the closed doors,
kama vile alivyoingia katika milango iliyofungwa,
he will enter into your closed door
ataingia katika milango yako iliyofungwa pia, na atakutoa pale ulipo.
and take you out from where you are. Hear me. What was the secret?
Nisikilize, siri ilikuwa ni nini?
The secret was the disciples heard that voice.
Siri ni kwamba wafuasi walisikia ile sauti.
Remember this.
Kumbuka hilo, kitu cha muhimu sana.
Very important. You got to hear the voice of God.
Inabidi usikie sauti ya Mungu.
The voice of God should be bigger and greater than any other voice.
Sauti ya Mungu inabidi iwe kubwa kuliko sauti zingine zote.
It should thunder about every other voice. It should thunder.
Itavunja sauti zingine zote, kwa sababu hiyo sauti inakausha kila kitu.
Because that voice can dry up anything. Are we together?
Tuko pamoja?
They heard the voice of Jesus.
Wakasikia sauti ya Yesu.
Now this man was asking, oh, I don't have anybody to put me in the pool.
Sasa huyu mtu akawa anasema, mimi sina mtu yoyote wa kuniingiza birikani.
Can you, sir, sit down here and when the angel comes, put me in?
Sasa Bwana Yesu, unaweza ukakaa hapa pembeni unisubiri pamoja nami, muda ukifika unitie birikani.
He doesn't even know who he is.
Wala hamjui huyu Yesu ni nani.
He says, can you sit down
Anasema, je, waweza kaa hapo alafu unisaidie muda ukifika?
and help me? Wait, yes. And Jesus said,
Na Yesu akamwambia,
pick up your pallet and walk.
hebu chukua godoro lako utembee.
My question comes,
Sasa swali langu linakuja hapa.
in the midst of this dialogue that was going on between him and Jesus,
Katikati ya haya mazungumzo yalikuwa yanaendelea kati yake na Yesu, nini kilitokea?
what happened that he heard another voice?
Kwamba akasikia sauti nyingine.
What happened that changed that environment that was there?
Nini kilitokea kilichobadilisha mazingira yalikuwepo pale?
Everybody was looking around.
Kila mtu alikuwa anaangalia, kila mtu alikuwa anaendelea na mambo yake, lakini ghafla huyu mtu
Everyone was busy on his own things. But suddenly, this man who was sleeping on his bed
alikuwa amelala kwenye kitanda chake anaamua kuamka.
decides to rise. I'm asking myself,
Ninajiuliza,
I've preached so many places.
nimehubiri sehemu nyingi sana,
I saw people who were sick get healed.
nimeona watu wagonjwa wakipona,
I only saw two places in my life. Only saw two places in my life
nimeona katika sehemu mbili katika maisha yangu
where somebody that was paralyzed rise up
ambapo mtu alikuwa amepooza akainuka,
and somebody that was in crutches threw out the crutches and walked.
na mtu aliyekuwa kwenye machela akatoka ndani ya machela akatembea.
Two.
Hizo ni sehemu mbili ambazo nimeona mimi binafsi.
Personal. Yes, I saw one more in Bukoba.
Ndiyo niliona nyingine tena Bukoba,
A man who was brought, who had AIDS, was dying.
mtu ambaye aliletwa alikuwa anakufa na ukimwi.
And we started singing.
Tukaanza kuimba,
And he just rises up and just dancing.
akainuka akaanza kucheza.
Yeah, I couldn't understand.
Mimi sikuelewa.
But hear me.
Lakini nisikilize.
My question is, this man who was talking to Jesus, who he didn't know who he was,
Swali langu ni, huyu mtu ambaye alikuwa anaongea na Yesu, ambaye hata hakujua kwamba huyu Yesu ni nani, huyu ni mtu mgeni,
this stranger, and he's telling him, can you wait here?
anamwambia unaweza kukaa hapo,
I don't have anybody to put me in the pool when the angel.
mimi sina mtu yoyote wa kuniingiza birikani.
What I recognized, the man still had faith.
Nilichotambua, huyu mtu bado alikuwa na imani.
Why? He was still waiting for, he had hope, he was still waiting.
Kwa nini? Bado alikuwa na tumaini na aliendelea kusubiri,
Because he knew someday something would happen.
kwa sababu alijua kuna siku tu kitu kitatokea.
He didn't give up.
Hakukata tamaa.
Now this time, he hears another voice.
Sasa mara hii akasikia sauti nyingine.
Oh my God, help us.
Mungu tusaidie.
Faith comes by hearing.
Imani huja kwa kusikia.
What are you hearing?
Je, unasikia nini?
I don't have a man.
Mimi sina mtu.
Doctor said you're going to die.
Daktari amesema utakufa.
You are in poverty.
Upo katika lindi kubwa la umaskini.
There is no hope for you.
Hakuna tumaini kwako.
You have debt so high.
Madeni ni makubwa mno.
Nobody loves you.
Hakuna anayekupenda.
What are you hearing?
Je, unasikiliza nini?
That voice that you're hearing is so big
Hiyo sauti unayoisikia ni kubwa sana,
that you believed in it and walked in it.
ya kwamba umeisikiliza na kutembea nayo.
Do you have hope inside?
Je, unalo tumaini ndani lako?
Just like this man had hope.
Kama vile huyu mtu alivyokuwa na tumaini.
He had hope.
Alikuwa na tumaini.
He said, sir, can you stay here?
Akasema, Bwana, waweza kukaa hapa,
And when the angel comes down, can you put me in?
na malaika atakapokuja, je, unaweza kunisaidia kunitumbukiza kwenye birika?
That was what he had.
Ndicho alichokuwa nacho,
And that is what, there was an expectancy in him.
na ndiyo lilikuwa tarajio lake.
That's why Jesus said to him, take up your bed and walk.
Ndio maana Yesu akamwambia, hebu chukua godoro lako na utembee.
And walk. I still don't know.
Bado sielewi.
I found out in my relationship with God,
Nimegundua katika mahusiano yangu na Mungu
when you walk with God, when you're in close fellowship with God,
kwamba unapotembea na Mungu, unapokuwa katika mahusiano na Mungu,
when you are able to draw from his throne,
unapokuwa na uwezo wa kuvuta kutoka katika kiti chake,
and then only you walk out of your closet
hapo ndipo utaweza kutoka katika chumba chako cha maombi, kwa sababu unajua
of prayer, because you know what you have drawn from heaven.
kile ambacho umekivuta kutoka mbinguni.
I believe in Jesus' time of prayer, when he had in early morning,
Ninaamini katika muda wa Yesu alipokuwa anaomba pale asubuhi mapema,
God sent him to this place
Mungu akamleta katika mahali hapo,
because he had drawn enough power.
kwa sababu alikuwa amevuta nguvu nyingi.
And now when he stands and talks to this man,
Aliposimama sasa na kuongea na huyu mtu,
and when he said, rise, take up your bed and walk,
alipomwambia chukua godoro lako na utembee,
there was something far more powerful,
kwamba kuna kitu cha nguvu kuliko,
far greater than the mind of man.
kikubwa kuliko uwezo wa mwanadamu.
The fear that was had gripped a man
Ile hofu ambayo ilikuwa imejaa kwa imemjaza mtu
entered into this man.
ikaingia katika huyu mtu.
That power that entered into him made sure that he could rise.
Ile nguvu iliyomwingilia ikahakikisha ya kwamba atainuka.
A man sleeping on the bed.
Huyu mtu analala pale kwenye kitanda chake,
That something came into him.
na kitu kikaja kikubwa.
Nothing to do with the work of a man.
Hapa kazi ya mwanadamu haipo, ilikuwa ni Mungu mwenyewe.
It was God himself, through the words of Jesus, that entered in the mind of, on the heart of man.
Kwa maneno ya Yesu ikaingia katika moyo wa yule mtu,
And something was created inside that he had faith to rise.
na kitu kikajengwa ndani yake, kwamba akawa na imani ya kuinuka.
I said again,
Nimesema tena,
faith comes by hearing.
imani huja kwa kusikia.
What are you hearing?
Je, unasikiliza nini?
Yes, you've heard what the doctor said about you. It's okay.
Ndiyo, umesikiliza madaktari wanasema nini,
But as long as that hearing keeps you in bondage,
lakini kwa kadiri ambavyo wanasikia kwamba uko kwenye kifungo,
you are in a problem.
basi ujue kwamba uko katika shida.
But when you hear another voice
Ila unapoisikia sauti nyingine inayokuja na kuvunja hiyo roho ya hofu,
that comes in and breaks the spirit of fear, something life arises in you
basi kitu cha nguvu kinainuka ndani yako na kinakufanya wewe ufanye yale ambayo hayawezekani.
and makes you do the impossible. This is what happened to our friend.
Ndicho kilichotokea kwa huyu rafiki yetu miaka 38.
38 years. Started rising, took up his bed and started walking.
Akachukua godoro lake na kuanza kuondoka.
I still wonder, He took up his bed and walked out.
Bado ninashangaa. Alichukua godoro lake akaondoka, wala hakutaka tena kubaki pale.
He didn't want to sit there any longer. How can a man who's weak sleeping?
Je, mtu aliyekuwa dhaifu kiasi hicho inawezekanaje?
How? There must be a power.
Inawezekanaje? Lazima kuna nguvu.
This is why yesterday I said to you, Jesus breathed upon them the Spirit of God
Ndio maana jana nikakwambia Yesu akawapumulia roho wa Mungu
to give them the spirit of forgiveness, the ability to forgive people.
ili kuwapa roho ya msamaha, uwezo wa kusamehe watu.
Then on the day of Pentecost, they received power from on high.
Katika siku ya Pentekoste wakapokea nguvu kutoka juu.
That's what is called doxa.
Hiyo nguvu inaitwa doxa,
All that God is and all that the power of God has,
kwamba kile chote ambacho Mungu anacho na nguvu alizonazo zikapewa mwanadamu.
it was given to man. That was it.
Ndivyo ilivyokuwa.
Now, we don't see it because we just believe that, oh, they received the power.
Sasa hatutaki kuona kwa sababu tunaamini ya kwamba watapokea nguvu.
That's what we believe.
Ndicho tulichoamini.
They received the power on the day of Pentecost.
Wamepokea nguvu katika siku ya Pentekoste.
But what type of power?
Lakini je, ni nguvu ya aina gani?
The same power, the Bible says, that raised Jesus from the dead
Nguvu ile ile Biblia inasema iliyomfufua Yesu kutoka wafu
was given to these disciples.
ndiyo ambayo ilipewa wafuasi hawa.
And you as his disciple, you have been given the same power.
Na wewe pia kama mfuasi wake umepewa nguvu ile ile.
But why don't we see the power manifest?
Lakini kwa nini hatuioni nguvu ikidhihirika?
Fear in our minds.
Hofu mawazoni mwetu.
We need to get out from this fear.
Inabidi tuondokane na hofu hii.
We need to come out from this mindset that we have blocked us seeing the power of God.
Inabidi tuondokane na mtazamo huu ambao umetufunika sisi kutoiona nguvu ya Mungu.
I pray today, may God help us, all of us, including me.
Ninaomba siku ya leo Mungu atusaidie wote, hata mimi pia.
God is able to do far above all we ask and think.
Mungu anaweza kufanya zaidi ya kile tunachowaza na kufikiri,
But what has we have made God not to do it?
lakini tumemfanya Mungu asifanye hivyo.
What he can do, we say, no, you got this, you cannot do.
Kile ambacho Mungu anaweza kufanya sisi tunasema usifanye.
I mean, I still think
Bado ninafikiri
Jesus, Peter and all went fishing.
Yesu na
Peter and all went fishing all night and got no even one fish.
Petro alikwenda kuvua, hakupata samaki hata mmoja.
And then Jesus says, throw the net towards the right.
Lakini Yesu anamwambia tupa nyavu zako upande wa kulia.
And the moment Jesus said that, I don't know where 153 fishes came from.
Na mara tu anaposema hivyo, kuna samaki 153 waliibuka.
Samaki. From where, I don't know.
Haijulikani walitoka wapi.
They heard that voice.
Wakaisikia sauti ya Yesu.
Do you understand me?
Mmenielewa?
There's something about that voice.
Kuna kitu kuhusiana na hiyo sauti.
May God help us to carry that power in our voice.
Mungu atusaidie kubeba hiyo nguvu katika sauti zetu ambayo ilibadilisha vitu, na pia itabadilisha maisha yako pale utakaposikia hiyo sauti.
That voice changes things. It will change your life when you hear his voice. That should be your cry.
Hicho kiwe ni kilio chako.
Don't cry, oh God, give me, give me, give me.
Usilie tu kwa Mungu, nipe nipe nipe.
Say, God, let me hear your voice.
Mwambie Mungu, acha nisikie sauti yako.
Let me hear your voice.
Acha nisikie sauti yako.
Because when you hear that voice,
Kwa sababu utakapoisikia hiyo sauti, kila kitu kitatetemeka.
everything will tremble. Everything will bow down.
Kila kitu kitapiga goti.
Demons will flee.
Mapepo yataondoka.
Today, how many people say in the name of Jesus?
Leo hii wangapi wanasema katika jina la Yesu na hamna kinachotokea?
And nothing happens. Because you cannot cheat the devil.
Kwa sababu huwezi kumlaghai Ibilisi.
You need to know that voice travels with relationship.
Inabidi ujue kwamba hiyo sauti inatembea katika uhusiano.
When you are united with the Father, then you travel with that power.
Unapokuwa na muunganiko na Baba, basi utatembea na hiyo nguvu.
May God help us.
Mungu atusaidie.
May God empower you.
Mungu akutie nguvu.
May God strengthen you to build that relationship so as to walk in power.
Mungu akupe uweza ili uweze kujenga huo uhusiano, ili kwamba uweze kutembea na nguvu hiyo.
God help you.
Mungu akusaidie.
Have a great day this day.
Uwe na siku njema leo.
Walk in a relationship with God.
Tembea katika mahusiano na Mungu.
Knowing that whatever you do, you're doing it for God.
Jua ya kwamba chochote unachokifanya unamfanyia Mungu, na baraka za Mungu na kibali chake kitakuwa juu yako.
And the favor of God will go before you. In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
See you tomorrow.
Tutakuona siku ya kesho.